Pale nyumbani walikuwa wanakuja kutuibia. Sasa wakija wanakuta sisi tuko imara, Yesu yuko hai. Jamaa alikuwa na wanga, anapita angani, ana kila siku anakuja kuwanga. Mwisho akasema huyu mchawi, msiende kusali kwake, huyu jamani mchawi. Wale waumini wakaanza wasema, boss kaituambia wewe ni mchawi, usije kusali hapo. Kaambia wanangu wa kiroho niwaambieni, boss alikuja kuwanga. Sasa alipokuja kuwanga alikutana na roho wa Mungu, moto unawaka. Kwa hiyo akasema basi. Sawa jamani, umeona faida ya kuwa na Yesu ndani yako, umeona faida ya kuwa na neno ndani yako. Lile andiko linalosema Yohana 1:12, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana, ndio walitiio na ndio waliaminio jina la Bwana. Nashangaa kwenye idara, viongozi wa idara mnaumia sana. Msiumie, hilo andiko liwekeni vizuri tu. Wote waliompokea Yesu aliwafanya nini? Walifanyika kuwa wana. Walifanyika. Kwa hiyo kwenye idara ukiona hawaji mbele yake, sio kwamba hawana muda, hawajawa wana. Neno la Mungu halijakaa ndani yao, likaa ndani yao. Kazi ya neno ni kusukuma, kazi ya Yesu ni kusukuma kwenda mbele, kazi ya Yesu ni kusukuma kwenda mbele, kufanya kazi yake. Yesu anasukuma kufanya kazi yake. Na nakaribia kumaliza, naomba tusimame, waimbaji tusaidiane kuimba. Yule mpendwa aje hapa mpe Bwana Yesu maisha, lakini mpendwa mwingine pia unakaribishwa, kwa sababu Yesu inawezekana uliokoka ila kwa kukaririshwa maneno, lakini pia inawezekana uliamini ila hauna nguvu katika imani. Imani nayo ni muhimu sana. Nakwenda kumaliza, muda wetu hauturuhusu kuendelea. Kwa hiyo nikukaribishe wewe, karibu sasa tuombe Mungu pamoja ili Mungu aingize kitu ndani yako.